Tumefika Bukoba mjini salama, lakini kabla ya kuzunguka mitaa yetu na kuweza kuifahamu, tumeweza kumtafuta mwenyeji wetu. Basi mwenyeji wetu atatuonyesha sehemu zote, na mwenyeji wetu pia huyo atatuambia hapa kunaitwaje na hapa kitu gani ambayo kinafanyika na biashara gani inafanyika hapa. Habari za saizi ndugu yangu?
Njema kaka, habari ya uzima?
Salama. Kwa majina yako yote matatu?
Kwa majina yangu naitwa Egbert Kaembe Ruyabura.
Da, tunashukuru sana. Sisi tunaitwa Robiwan Online TV. Tunashukuru sana. Hebu watazamaji wa Robiwan TV wanataka kufahamu hapa ni wapi?
Hapa ni sehemu moja inaitwa Lwamishenye.
Lwamishenye.
Lwamishenye Bukoba mjini. Hii ni halmashauri ya wilaya ya Bukoba.
Ah, okay.
Ndio.
Na kikubwa kinachofanyika hapa ni nini? Ni biashara gani inaweza kufanyika?
Hapa ni biashara mbalimbali kama unavyoona, ni biashara ya nguo, biashara ya maduka mbalimbali ya bidhaa ya ujenzi, na ni maduka ambayo unaweza ukaona kwamba ni biashara mbalimbali hasa wanavyouza mali hapa.
Na vijana wito wao mkubwa kwa hapa mjini hapa ni kitu gani sana?
Hapa kwa vijana walio wengi naona wanajishughulisha na biashara ya usafirishaji wa abiria, kwa mfano bodaboda, kuna wamachinga, ina maana ni wajasiriamali wadogo wadogo.
Sawa, wadogo
Wadogo wadogo wanaofanya biashara mahali hapa.
Na wakina mama
Na kuna mamalishe pia maarufu kama mama ntilie, na wao wapo mahali hapa na wenyewe wanajishughulisha na biashara ya kuhudumia Wateja wao kama unavyoona mahali hapa.
ndio. Na pia ukiangalia kuna ndizi ambazo pia Dar es Salaam watu wanazipata, na kuna kila aina ya watu, na pia kuna kila aina ya biashara kama mnavyoona. Pia tunaweza kuona kina mama ambao wanafanya biashara zao ndogo ndogo, na pia kuna vijana ambao pia wanafanya biashara kama mwenyeji wetu alivyoweza kutujulisha. Na pia kama unavyoona kuna biashara aina nyingi pia kama nilivyowaambia ndugu watazamaji, kuna viatu pia kuna maduka mafremu, na pia kuna mitandao ya kijamii ambayo ni mahitaji ya kimtandao, ukihitaji unaweza kupata. Pia tunaona kwa upande wa pili pia kuna traffic light ambazo ni taa ambazo zinapatikana kwa hapa katikati ya mji wa Bukoba ambapo mwenyeji wetu ameweza kutuambia. Na pia ukiangalia kwa pembeni kuna vilima ambavyo vinaonekana kwa upande wa traffic light zilipo, kuna milima ambayo inaonekana. Bukoba kusema kweli imependeza. Bwana, mambo vipi kaka? Kwema.
Shikamoo kwanza.
Marhaba, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mtegeki.
Tegeti.
Si Mtegeki.
Evans Mtegete. Evans Mtegete, hapo unafanya biashara gani?
Mimi naendesha baiskeli.
Unaendesha baiskeli. Sasa Evans, hebu tuambie kitu kimoja.
Ndio.
Bwana Evans, endapo mimi nitakupatia shilingi 10,000 wewe.
Sawa.
Shilingi 10,000.
Ndio.
Angalia huko. Nikikupa shilingi 10,000 Bwana Evans, wewe utafanya kitu gani?
Ndio. Angalau mimi nitaweza kujiongeza kwenye biashara mbalimbali tofauti na biashara ya barabarani.
Kwa shilingi 10,000 utafanya biashara gani?
Angalau mimi naweza nikatembeza dagaa mitaani kuliko kukaa hapa nauza biashara ya barabarani.
Bwana Evans, dagaa kwa hapa Bukoba ni kiasi gani kwa kilo?
Ndio. Angalau mimi niko tayari kutumia angalau kwa kilo, angalau nikazungusha 10,000 nikapata shilingi faida ya shilingi 3,000 na maisha yangu yakaendelea vizuri.
Kwa hiyo Bwana Evans, kwa ina maana kwa hapa Bukoba kilo ya dagaa ni inaweza kufika shilingi 7,000, 8,000 au 9,000 au kuna 10,000 hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo una maana kwamba nikikupatia shilingi 10,000 wewe Bwana Evans unafanya biashara hiyo.
Ndio.
Na huku ukiangalia una baskeli, sasa utaweza kufanya vipi biashara zako wakati mmoja?
Nafanya mimi nitakuwa nazungusha pembeni huku.
Hauna mama, ina maana mke?
Mi na wanawake na mwanamke mpaka na familia.
Una watoto wangapi?
Watoto wawili.
Watoto wawili. Nashukuru Bwana Evans.
Asante.
Asante sana.
Lakini pamoja na hapo mwanamke naye ana biashara yake anayoifanya na mimi huku natakuwa nazungusha, maisha yanaendelea mdogo mdogo kuliko biashara ya barabarani. Ina maana ilishatukera sana.
Kwa biashara ina maana hii inakera sana kwa wakazi wa Bukoba.
Mimi hapa yani naona unaona wanawake wamekaa kabisa mpaka yani barabarani, ajali ikitokea hapa tunapata matatizo mengi sana. Naomba aisee wananchi watufanyie maelekezo, sio biashara hii, labda ni hatari.
Unahitaji kufanya biashara nyingine. Bwana Evans amesema yeye anahitaji kufanya biashara nyingine ukiacha na biashara ya pikipiki au bodaboda. Ni biashara ambayo kwake yeye inakuwa inamkera, ambapo kwake yeye sio kwa watu wengine, ambapo inakuwa inamkera. Lakini pia yote kwa yote bado niko na mwenyeji wangu, tunatembea tunatalii hapa na pale Kuweza kufahamu kimoja ama kingine. Ndio ndugu yangu, mwenyeji wangu kwa hapa Bukoba mjini kama ulivyoniambia.
Biashara kubwa ni biashara ya ndizi.
Biashara ya ndizi.
Biashara ya ndizi kutoka maeneo mbalimbali, kwa mfano kama kutoka wilaya ya Kyerwa, Karagwe, kutoka wilaya pia Bukoba, Bukoba vijijini, tunajishughulisha na biashara ya ndizi.
Hapa kwa hapa ndizi zinalimwa kwa upande gani?
Ni maeneo haya yote, ukanda huu wote, ukanda wa Bukoba, ndizi zinapatikana.
Na kwa hapa Bukoba ni makabila, kuna makabila aina mangapi?
Ni kabila moja tu la Wahaya.
Hakuna makabila mengine?
Hapa labda kidogo wageni ndo wanajichomea, kwa mfano kama kuna Wanyambo, lakini pia linahesabiwa kama kabila la Wahaya.
Kwa kama wapo watoto wa kabila la Wahaya.
Ni Wahaya. Walio wengi ni Wahaya.
Walio wengi ni Wahaya.
Labda kama wageni kwa mfano Wasukuma, Wakurya, Wachaga na wao wanakuwepo, lakini ni kwa ajili ya biashara.
Nilikuwa nahitaji kuona senene. Najua kwa sisi watu wa Dar es Salaam, tukiwa Dar es Salaam au tukiwa sehemu mbalimbali Tanzania, wanajua Bukoba ni sehemu ambayo senene wanapatikana. Nilikuwa nahitaji kuona senene kwa hapa, nitawapata wapi bwana?
Senene wapo. Kuna sehemu maalum ambapo wanauza senene, ina maana zinakuwepo msimu kwa msimu. Lakini sehemu moja ambayo iko Bukoba mjini.
Senene wanakuwa kwa msimu.
Wanakuwepo msimu kwa msimu, ina maana wao hawakatiki. Lakini kwa wale walioandaliwa tayari kwa kuliwa, ina maana wanakuwa wamekaangwa.
Nikiwahitaji hao kuweza wao kuliwa kukanga, nitawapata wapi kwa hapa? Ndio.
Kwa hapa naona leo hawajaleta. Wako pale.
Wako pale.
Huyo mama tayari
Washafika pale. Mama, heshima yako. Sawa, shikamoo mamangu. Sisi ni Robi One TV mamangu. Tumekuja leo kutalii katika jiji la Bukoba au katika mkoa wa Bukoba. Tunajua Bukoba asili yao kubwa ni ndizi na senene. Sasa mimi nilikuwa nahitaji senene. Senene unauzaje?
Moja tampeko shilingi 5,000.
Shilingi 5,000. Hebu tuwekee sisi kwanza shilingi 5,000. Tuwekewe 5,000. Leo niko na mwenyeji wangu, niko na mama yangu, niko na watoto. Tunataka kuonja senene, tule senene. Niliwaambia kwamba siwezi kuondoka Dar es Salaam au kurudi Robi One bila kupata senene. Hivi ndio vitu ambavyo vinapatikana hapa Bukoba. Unajua huwezi kutoka kwenda sehemu bila kupata kile wanasema kwamba amu ya mkoa ule au halisi ya mkoa ule, si ndio kitu hivyo ndugu mwenyeji wangu?
Ndio. Ndio.
Bwana kaka, mambo vipi?
Naam.
Kwema.
Shwari.
Niambie.
Kama kawa.
Unaitwa nani jina lako tatu?
Mimi naitwa Askari Serapioni.
Unaitwa?
Askari Serapioni.
Safi sana. Kaka, wewe ni mwenyeji pia wa hapa Bukoba. Hivyo wewe unafanya biashara gani?
Mimi Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo.
Unajishughulisha na nini? Lakini ukiacha na hapo, nadhani una familia. Una mke na watoto wangapi?
Nina mke na mtoto mmoja.
Hongera sana. Lakini sasa kaka, sisi au watu wengi wa Tanzania nzima wanafahamu kwamba Bukoba ni mkoa ambao huwezi kuja Bukoba bila kupata senene. Senene ladha yake ikoje? Na pia senene wanakuwa kwa msimu gani au wanapatikana vipi?
Senene wanapatikana msimu wa 12. Hivyo yani. Tunaokota maokoto kama yote.
Na senene wanakuwa kwa design gani? Wanakuwa kwa design gani?
Senene
jinsi walivyo wakiwa kabla bado hawajaweza kutengenezwa kwa ajili ya kuliwa.
Kama hajaliwa. Wanakuwa kama wadudu fulani. Sema tunafanyia mafikeche maandalizi, tunanyonyoa, tunatoa manyoya miguu.
Ndio.
Tunajua hapo ndo wanaandaliwa vizuri Kwa ajili ya kuliwa.
Kwa ajili ya kuliwa. Bwana ndugu mtazamaji Robi One TV 1, nimekwambiaje? Leo siondoki bila kupata senene. Ndio mama.
Ndio senene wa shilingi 5,000 tampeko.
Hao ndio wanaitwa Senene wa Bukoba.
senene. Bukoba.
Bwana, hao ndio senene wa Bukoba. Niliwaambia siwezi kuondoka bila kupata senene. Kameramani wangu yeye mwache tu.
Atasusia na mate. Mimi nagonga senene na mwenyeji wangu tupo tunakula senene. Vipi?
Habari ya kwako?
Kwema. Mimi nimevamia katika mkoa wenu.
Salama sana. Karibu sana.
Na pia nilikuwa na mwenyeji wangu hapa bwana akinitembeza huku na huku.
Kwanza nashukuru sana kuonana na mzee wa ajabu. Habari ya majukumu.
Da salama vipi hali?
Fancy yupo?
Francis yupo.
Hongera sana sasa.
Kwema kwema.
Karibu Kagera.
Nilikuwa nisalimie bwana, shikamoo bwana. Kwema kwema zangu.
Marhaba, vipi hali?
Salama mzee, shikamoo.
Salama, karibu.
Kwema kwema. Kwa nisalimie wazee bwana, huwezi kuja size bwana.
Karibu sana.
Kwema bwana, size bwana. Kwema size bwana.
Amazing.
Bwana, nipo mkoani Bukoba na huku pia ni kwetu, kwa sababu pia dada yangu ameolewa huku. Huku pia ni kwetu. Hawa ni shemeji zangu. Wameweza kumuoa dada yangu pia ni nyumbani kwangu. Lakini mwambieni vipi? Siwezi kuondoka bila kula senene. Senene nimepata, lakini na wenyeji wangu.
Sawa.
Nikalivyowaambia kwamba huku pia karibu. Huku pia ni kwetu. Na ndugu zangu kama hivyo. Habari size ni wangu.
Safi kabisa ndugu yangu.
Kwa Bukoba anasemaje?
Bukoba tujambo, tumefurahi kwanza kukuona ana kwa ana kwanza. Kitu live hii ndio inakuwa fresh zaidi.
Kwanza ukionja nikiwepo nitafurahi sana. Sio kama eti. Asante sana.
Asante.
Kwa hiyo sisi tumefurahi bwana kuonana na wewe.
Ndio.
Kwanza hii maeneo yanaitwa Rwamishenye hapa ulipo ni sehemu mojawapo ya kata za mjini. Sisi ni wafuatiliaji wa ngumi, ni wapenzi wako. Kwa hiyo sisi tumefurahi kuonana na wewe siku ya leo, imekuwa ni furaha sana kabisa.
Sana tena. Tuliwahi kucheza kasimamia kaka yako.
Na mimi pia
First checker ndo akatufundisha sheria kwa sababu kwa wetu haujawa na profession ya ring box. Kwa hiyo kaka yako alitukoche sana, tulikaa naye sana huku kama alikupa taarifa labda.
alipata taarifa alikuja. Alikuja. Na pia nashukuru sana kwa kuweza kunipokea kama kijana wenu na kuweza kuwa na nyie karibu. Nimefurahi sana kwa sababu ukienda sehemu bila kumtafuta mwenyeji hata wewe vipi uweze kufahamu mji. Na mimi nashukuru sana mmenipokea vizuri, na kama nilivyowaambia ndugu watangazaji wa Robi One TV kwamba hapa ni kwetu. Hawa ni shemeji zangu, wameweza kumuolea dada yangu. Nimefika nyumbani. Kwa hiyo mimi hapa kameramani wangu sijui nitakulala wapi. Mimi na sehemu za kulala bwana. Na nimekwambia kameramani wangu, senene ninao. Senene ninao, twende kaone huko.
Karibu sana.
Jamani, habari za saizi jamani? Kwema kwema eh? Asante sana. Bwana, nimekwambia niko Bukoba. Bukoba na talii nina tofauti tofauti watu kama unavyoona. Habari za saizi jamani? Kwema kwema eh? Asante.
Wanacheza draft huku.
Ndio. Hapo kule ndio.